Tuwe pamoja wakati huu hadi pale ambapo tutakwenda kuagana na Dr. Abu Awadh, ambapo tutakwenda kuhitimisha kipindi chetu, nikiamini kwamba ni kipindi ambacho kinakwenda kukupa taaluma kubwa kabisa msikilizaji, ya kuona namna gani unapambana na maradhi, lakini namna gani unaweza kujilinda ili afya yako endelee kuwa imara. Nikukaribishe msikilizaji uweze kushiriki nasi kwa pale ambapo utahitaji kushiriki nasi, basi bila shaka utakwenda kupata nafasi hiyo. Na sasa moja kwa moja nipeleke kwake Dr. Abu Awadh atusalimie na atatuambia leo tunakwenda kuzungumzia nini. Ni takriban wiki moja hivi hujapata kumsikia hadi leo ambapo amekujia tena. Dr. Abu Awadh, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Habari za wiki, habari za harakati kwa ujumla wake.
Alhamdulillah, tunamshukuru Allah, mambo yanakwenda na wiki zinabadilika siku hadi siku, na hii ni kuonyesha kwamba hata idadi za maisha yetu pia zimekwenda zikipungua. Kwa hiyo tujiandae na huko tunakokwenda.
Naam.
Kama ilivyokuwa kawaida, huu ni wasaa mwingine ambao tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana juu ya yale ambayo yatatufaa katika afya zetu.
Naam. Mhm.
Na nimekuwa nikijifahari kwamba sisi ni matabibu wa tiba za kisuna na tiba mbadala, tiba ambazo tunasema kwamba ndizo tiba asili ya mwanadamu.
Naam.
Na tumekuwa tukijaribu kudauti juu ya tiba ambazo zinaonekana kwamba ni za kisasa na hizi zetu zikaitwa ndizo yani tiba zile zikaitwa za kisasa, hizi zikaitwa ndizo tiba mbadala.
Mhm.
Lakini nasema tena na nikirejea tena kwamba tiba hizi ambazo zinazotumika mahospitali ndizo tiba mbadala, kwa sababu zilikuja zikakuta sisi tunayo tiba yetu tayari, na tukawa bahati mbaya labda tulikuwa hatuna uwezo wa kudhibiti wakati tiba mpya zinaingia.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo ikawa wenzetu wale ambao walikuja na tiba za kisasa wakafanikiwa kutufanya sote tukubaliane na tiba zile na tuachane na tiba zetu.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo tiba mbadala zikaonekana ndizo tiba halisi na tiba halisi zikaonekana ndizo mbadala.
Naam.
Nadhani hilo ndilo lilotokea.
Mhm.
Sisi tunasema kwamba bado tunathamini kuwepo, na ndio maana utaona kwamba tiba ambazo tunaita ndio mbadala zimekuwa zikitatua changamoto nyingi zaidi ambazo baadhi yao nyingi haziwezekani kutatuliwa na tiba hizo ambazo zinaitwa ni tiba za kisasa, kwa sababu sio asili ya binadamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ama tunaweza kusema kwamba ni kweli kwamba ziko baadhi, kutokana na maendeleo ya teknolojia, ziko baadhi ya tiba mashallah zimekuwa zikisaidia kwa kiasi kikubwa, tunakubaliana na hilo, lakini haimaanishi pia kwamba bado hizi tiba za zamani ambazo ndio asili zitakuwa ni tiba ambazo zinastahiki kuwekwa pembeni kwa sababu yake.
Mhm. Mhm.
Na kama tutafanya hivyo, basi kuna uwezekano ulimwengu ukaathirika sana, na ndio maana utaona baadhi ya nchi zilizoendelea, nchi kama China ni nchi ambayo ina maendeleo makubwa sana ya teknolojia, lakini bado inathamini sana matumizi ya tiba mbadala ambazo ndo hizo wenyewe wanaita mbadala.
Naam. Mhm. Mhm. Mhm.
Na ama neno la kusema tiba za asili, mimi nadhani ni bora zaidi kwamba wanazithamini sana na wameziingiza katika mifumo ya nchi yao, ingawa hata kwetu sasa hivi zimeingizwa, lakini ni baada ya kelele nyingi na pia baada ya kuonekana ukweli, na pengine niseme bado hazijafikia ile level ambayo wenzetu wa nchi zilizoendelea wamefikia, haswa nchi kama China.
Mhm.
Na utaona upande wa India pia tunawasifu kwamba ni matabibu bora sana, na wakati mwingine tunachukua wagonjwa kuwapeleka, lakini tukumbuke kwamba India pia ni katika nchi ambazo zinathamini sana hizi tiba za asili, kwa sababu ni katika nchi ambazo zinakubaliana kwamba kuna baadhi ya mazingira lazima zitumike tiba hizi za asili na waachane na zile tiba ambazo zilizokuja za kisasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na kweli tunayaona matokeo yanakuwa ni mazuri, na tunasifiana kwamba mashallah Wahindi kwa tiba alhamdulillah hawajambo.
Naam. Mhm.
Mimi mpaka leo pia na mimi sijajua, lakini sisi tukila pilipili tunaumia sana, lakini Wahindi pilipili ni chakula cha kawaida.
Mhm. Mhm.
Manake kama kasuku, unajua kasuku anakula pilipili sana eh?
Mhm. Kasuku eh?
Yule ndege ya kasuku yule, sehemu ya chakula chake kizuri kabisa.
Aha.
Ukiwa unafuga unamkatia nyingi tu pale, unamwekea anakula za kutosha.
Mhm. Mhm.
Sasa kwa sisi binadamu kumuona anakula pilipili namna ile utastaajabu sana, manake anaweza kamwagika na jasho la ajabu, hasa kwa nchi zetu. Lakini Wahindi wanakula pilipili na hawapati vidonda vya tumbo. Sisi ukiwa na vidonda vya tumbo kila hizo ndo umezidi, unaenda kufa kabisa.
Mhm.
Sasa nini siri yake? Ni kwamba ni mifumo, kwamba mifumo yao ya asili wameiboresha na wamejua kanuni ambayo inaweza ikawasaidia. Pilipili ni tiba nzuri sana, lakini ikitumiwa katika utaratibu mzuri.
Mhm.
Unajua hata katika masuala ya hormones, pilipili inasaidia sana katika kustimulate mifumo ya homo, kuzihamasisha homoni zako zifanye kazi vizuri. Lakini pia isipotumiwa kwa utaratibu mzuri ni hatari kwa tumbo lako, inaweza kuletea balaa kubwa sana. Lakini sasa wenzetu wameweza kudhibiti, wanatumia pilipili, anakunywa mtindi sana na nini, kwa hiyo pilipili inakuwa haimletei shida.
Mhm. Naam, inakatwa makali.
Sasa kwa ghafla wewe huwezi kuitumia. Watu waliokwenda India ndo wanajua vizuri hii habari. Maanake kuna watu wanasema si thubutu kuingia.
Mhm.
Unaweza ukaingia hotelini ukakuta chakula kizuri kikiletwa pale mchuzi pilipili.
Yeah.
Unaona sasa, wewe unadhani pengine ni maskhara, ni pilipili kweli kweli hailiki.
Mhm.
Sasa hii ni hali ambayo wenzetu wameimudu kutokana na ule uasili ambao wamedumu nao, na ni kitu ambacho ni countrywide kwamba inajulikana hivyo kwamba ni jambo la kawaida.
Mhm.
Wewe ndio unayeshangaa, lakini wenzetu ni jambo la kawaida, hakuna mtoto hakuna mkubwa, wote wanaishi hivyo. Mimi binafsi katika mifumo yangu ya tiba ni mifumo ambayo inategemea sana lishe na vitu asili kuliko kutumia dawa ambazo ni moja kwa moja zinaitwa ni dawa. Sana sana vitu vingi ambavyo natumia ni vitu asili, yani ni kama lishe fulani hivi, na ndio maana unaweza kukuta kwamba tuna tofauti kubwa sana.
Mhm.
Hata matokeo yetu ya wale tunawatibu, wengi wanastaajabu kwamba mafanikio yanakuwa kwa haraka, kwa muda mfupi sana unakuta watu wanapata matokeo na wanakwenda vizuri, lakini mifumo ya vitu anavyotumia ni simple, vitu simple kabisa, vitu rahisi.
Mhm.
Yani you can't believe kwamba mfano hapa na hii product ambayo niko nayo hapa.
Mhm.
Hii product tunaita ni,
Zini ama nini?
hapana, hii ni Aspera.
Aha. Mhm.
Si kama itaonekana vizuri hapa, na kamera yangu haionyeshi vizuri sana.
Naam.
Hii inaitwa ni Aspera, ni Achyranthes aspera.
Mhm.
Achyranthes aspera, kuna jani fulani kama mtu ataliona, kwa wale ambao watakuwa YouTube watakuja kutizama, utakuta kuna jani fulani liko hapo.
Mhm.
Ili jani hicho kilicho juu, kwa wale watakaoona, hicho kilichopo juu hapo ni aina fulani kama vijimiba.
Mhm.
Vimiba fulani viko juu hapo. Ni jani maarufu sana, ukizunguka mitaani huko utalikuta.
Mhm.
Hili jani unaweza ukalidharau na ukaona ni kitu simple tu cha kawaida, lakini ni jani lenye thamani sana katika utabibu, na si kila tabibu tu anaweza akajua hivyo, lakini ni katika ufuatiliaji, ni mtu kwa mfuatiliaji, ni kitu chenye thamani kubwa sana.
Mhm. Mhm.
Lakini sisi tuna, kwa nini? Kwa sababu hii ni aina fulani ya lishe. Sisi tunaona ni majani pori tu, majani yako porini, yakijaa tunafyeka, tunatupilia mbali.
Mhm. Mhm.
Lakini mimi haya ninakusanya na ninalipia fedha ili yapatikane.
Mhm. Ya kusanywa.
Yakusanywa, yakusanywe ni yapate, alafu yakishapatikana tuweze kuyafanyia taratibu za kitaalamu ili yafikie kuwa tunaweza kuyatumia sasa kama lishe rasmi ambayo atatumia binadamu na kuweza kuondokana kutokana na athari ambazo zinamsumbua.
Mhm. Ndio.
Sasa porini haliuzwi, yani huwezi ukaenda kwenye shamba la mtu ukawa unachuma ukachuma haya majani ukaona yang'oa, akakwambia acha kwa sababu ni majani yangu au ni zao langu.
Mhm. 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 Naam, kwa sababu onekana ni ya kawaida.
Ni majani ya kawaida tu.
Mhm.
Tena yeye anaona unamsaidia kwa sababu unamsafishia, unasafisha pori.
Mhm.
Sababu wakati mwingine akiota anaota mengi na yana miba miba. Hii miba hapa juu unaiona ni aina fulani ya miba ambayo inaweza kushika katika nguo.
Mhm.
Haichomi kwa kuchoma, lakini inashika nguo mara nyingi miba yake.
Mhm.
Majani haya yanaitwa Achyranthes aspera, mi sijui lugha yake ya Kiswahili. Na ukiangalia pia hapa juu unaona mashallah, maanake hizi stika kijana wangu natengeneza, Mr.
Mhm.
Yasiri ni mwanangu, lakini ni hodari sana katika kutengeneza hizi stika, kudesign.
Mhm.
Yeye ndo anazitengeneza. Kuna mtu mmoja alikuja akasema hizi zote mnatengeneza hapa? Nikamwambia naam, tunatengeneza hapa. Sasa hajajua ni kwa sababu kijana yule yuko mule mule ndani na anazitengeneza design, ni hodari katika masuala haya ya graphic.
Mhm.
Alhamdulillah, mashallah. Lakini yeye ndo anazitengeneza hizi na anaweza kudesign mambo mengi sana mashallah.
Mhm.
Tunamshukuru Allah kwa kumjalia kijana wetu kuwa katika hali hiyo.
Naam.
Sasa hii product ni product ambayo imetengenezwa kutokana na majani hayo, japokuwa unaweza kukuta pengine kukaongezwa baadhi ya vitu, kwa sababu hii ni tunataka iwe ni lishe ambayo inaleta matokeo yale tunayoyakusudia, lakini ni product ambayo ina matokeo makubwa.
Mhm. Mhm.
Haya majani hatukueleza matumizi yote ya humu, lakini haya majani hata ikitokea mtu mfano ameng'atwa na mdudu kama mfano nyoka, unaweza ukayachukua haya ukayaponda ukaenda ukambandika yule mtu ile sehemu aliyoumwa na nyoka.
Mhm. Mhm. Mhm.
Biidhnillah inaweza kumsaidia kuleta kwa hatua ya awali, ikamsaidia kiasi kikubwa kupunguza ile athari, kwa sababu inatoa ile sumu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo baada ya hapo tena mnaweza mkakimbia kutafuta huduma zaidi, lakini ni katika ni bidhaa ambayo ni majani ambayo yana uwezo wa kumsaidia mtu mwenye tatizo hili. Ingawa majani ya design hii ni mengi, kama sisi tunakuwa nayo pale, tuna aina nyingi na mengi yana hizo sifa, lakini sisi haya majani pia tunatumia kwa matatizo ya akili,
Mhm.
na tunajua kesi nyingi ambazo zinakuja sasa hivi ni matatizo ya akili.
Naam.
Binadamu wengi sana wana matatizo ya akili kwa sasa hivi, yaani utake usitake, inawezekana hata sisi kama tulivyo tunaweza tukawa na matatizo ya akili, lakini viwango tu ndio vimekuwa vidogo, lakini hufika watu kikawa kiwango kikubwa mpaka akawa sasa anajijua au anajulikana, anafahamika kwamba bwana akili yake haiko sawa.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Maisha, misukosuko ya maisha, zile psychological purpose ambazo zinasababisha mtu anajikuta anaingia katika hali ya kwamba haiko normal.
Mhm.
Unaweza ukajikuta unaweka kulia, kumbe unakusudia kuweka kushoto.
Mhm.
Ndio anasema anatema kulia, anafukia kushoto kwa sababu akili haipo.
Kushoto, naam. Mhm.
Unaona, mtu anakusalimia anakuambia salamu alaikum, unaitikia kabisa alaikum salamu. Baada ya muda kidogo namuuliza, wewe mbona usalimii watu? Mbona umekuja usalimii watu wakati amekutolea salamu na umeitika? Kwa nini?
Naam.
Kwa sababu ni sehemu ya athari za akili.
Za akili, naam.
Ni sehemu ya tatizo la akili. Yaani tukubaliane tu kwamba ni matatizo ambayo tunayo wengi, yani yapo katika jamii kwa asilimia kubwa, na hasa katika na siwezi kusema kwamba ni eti ni kwa sababu ya vipato vya chini au ni tatizo liko kwa jamii ili kutokana na hali ya hali halisi ya ulimwengu ulivyo sasa.
Mhm. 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 Mhm.
Watu wengi wamekuwa na matatizo ya akili, wengi wamekuwa na matatizo ya akili, ila viwango ndio vinatofautiana.
Za akili. Naam.
Kuna watu ambao kiwango kimekuwa kikubwa sana, ndio pale unasikia jamani, mkamateni huyo hali.
Mhm. Naam.
Lakini kuna mwingine, wewe jipime tu. Wakati mwingine unaweza ukawa unatembea barabarani, unaanza kuzungumza peke yako, unapanga mipango mpaka mtu anakuja kustua, hey, kumbe nilikuwa nazungumza peke yangu, unaona eh?
Mhm.
Lakini katika zile ni katika signs au symptoms za tatizo za mental cases, kwamba mtu anakuwa na vitu kama hivyo. Sasa kuna hii product au haya majani si tunayatengeneza, mtu anaweza kutumia kama chai, akatengeneza akachemsha, akawa anakunywa kama chai.
Mhm. Mhm.
Na hivi hasa ndivyo ilivyo sawa, kwamba anatengeneza kwa vipimo maalum, anachemsha, anakunywa asubuhi, anakunywa usiku.
Mhm.
Hata akiamua kutia sukari akanywa kama chai nyingine ni sawa tu, kwa sababu testi yake ni ya kawaida tu, wala haikeri.
Naam. Mhm.
Na bidhaa zetu nyingi ziko hivyo, bidhaa zetu nyingi.
Mhm.
Kuna bidhaa moja ambayo tunaita ni Mangifera and Guava.
Mangifera and Guava, sijaja nayo hapa, ambayo inatengenezwa kwa majani ya mwembe, majani ya mpera na baadhi ya products zingine.
Mhm. Mhm.
Ukinywa unaweza ukajiuliza hii chai inatoka wapi?
Mhm.
Mbona tamu sana, mbona nzuri sana?
Mhm.
Lakini ukiambiwa kwamba hii ni chai ambayo imetengenezwa kutokana na majani ya mpera na majani ya mwembe na ikaongezwa baadhi ya vitu vingine, kwa sababu sasa tunaihamisha kutoka katika kuwa kitu cha kawaida kuipeleka kuwa katika ni kifaa au ni bidhaa itakayotumika kwa ajili ya kuiboresha afya ya mtu, ndio pale itaingia hivyo.
Mhm.
Lakini ukiinywa ni chai ya kawaida.
Mhm.
Tena mimi naipenda, napenda sasa hivi tokea tumeanza kuzalisha hii product nimekuwa napenda kuinywa asubuhi na kunywa, jioni napenda kunywa.
Mhm.
Ambia kabisa mimi chai sasa hivi tumieni hii bidhaa.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu ina ladha nzuri, ina harufu nzuri.
Mhm.
Ukiweza kuiongeza vionjo vingine, mashallah, ndo utazidi kuipenda.
Mhm. Mhm.
Lakini ni dawa, yani dawa kwa malengo yale kwamba ya kutibu, lakini ni virutubisho kwa malengo kwamba inarejesha vitu ambavyo vilipotea ndani ya mwili wa mtu na kumfanya arudi kuwa katika hali ya usalama.
Mhm. Ni dawa. Mhm. Mhm. Mhm.
Yani mwili umepoteza usalama wake, umepoteza ile secureness, kwamba ile hali ya usalama wake, ulinzi wake wa mwili umepungua kwa kiwango kikubwa.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana kwamba inasaidia kutengeneza. Hii inasaidia katika masuala ya akili, matatizo ya akili, inasaidia katika matatizo kama pneumonia.
Mhm. Mhm.
Unajua pneumonia ni kama homa fulani kama ya mapafu hivi.
Naam, naisikia. Mhm.
Yani kunakuwa na unyevunyevu juu ya mapafu.
Mhm.
Unajua asthma inakuwa unyevunyevu uko ndani ya njia za hewa.
Mhm.
Sasa hii pneumonia ile ya ule unyevunyevu unakuwa kwa nje na unasababisha upumuaji unakuwa wa taabu, kwa sababu kwa ule mgandamizo unasababisha uzito wa ile construction and expansion ya mishipa ile zile njia za hewa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta mtu anapata tabu, na wengi wanapata, hasa watoto wanapata tatizo la pneumonia. Kwa hiyo inasaidia kwa pneumonia, inasaidia kwa kikohozi, inasaidia kwa mawe katika figo,
Mhm.
vile vikalsiamu ambavyo vinatengenezeka katika figo. Maana mawe maana ni vikalsiamu vile vinatengenezeka vinakuwa katika figo. Sasa vinaweza kuvunjwa vunjwa au kuyayushwa taratibu taratibu endapo mtu atatumia kama sehemu ya chai yake.
Mhm.
Anafundishwa jinsi ya kuitumia, anatumia asubuhi, jioni, asubuhi, jioni, asubuhi, jioni. Ingawa tunazo product za design ziko za aina tofauti tofauti zenye kuweza fanya hii kazi hii.
Mhm.
Lakini pia inasaidia katika tatizo la UTI, urinary tract infection, kwamba inasaidia kwa ajili ya kuondosha zile infection ambazo ziko katika njia ya mkojo, na ni nzuri kwa tatizo la asthma au pumu.
Naam. Naam. Mhm.
Unaona eh?
Naam.
Ni majani tu ukiyakuta porini kule ni ya kawaida tu, lakini sisi tumeyachukua, tumeyavuna, tumeyatengeneza, tumeyatengenezea mazingira mpaka inafika mahali sasa unaweza ukaingia na ukatumia kama bidhaa rahisi kabisa, unakunywa kama chai yako na unajikuta kwamba imekusaidia.
Mhm.
Wale watu ambao wanapenda kupunguza uzito, chai hii inaweza kuwasaidia sana kwa ajili ya kupunguza uzito.
Mhm. Mhm.
Kila anapokunywa inakata sehemu ya yale mafuta ambayo ni mafuta mabovu yanayokuwa ndani ya mwili, inaondosha uchafu uchafu unaokuwa katika mfumo wa mwili na kumtengenezea.
Naam.
Na utaona katika mfumo wa kawaida mtu anatumia kile kijiko kidogo kabisa, kile nusu, kile kijiko kidogo kabisa, pengine watoto wananyoshewa dawa, kinatumika nusu, alafu ndo mtu anachemsha, anachuja, anakunywa.
Mhm. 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 Mhm.
Asubuhi anafanya hivyo, usiku anafanya hivyo. Hii inasaidia pia kutoa cholesterol, na ndio maana inasaidia pia kupunguza uzito, inasaidia kutoa cholesterol.
Naam.
Ina maana kwamba kwa kesi za matatizo ya moyo hatuiti ni dawa ya moyo moja kwa moja, lakini inasaidia kwenye utabibu wa moyo pale ambapo sehemu ya tatizo la moyo huo litakuwa ni kuwepo kwa haya mafuta machafu ambayo ni zile cholesterol.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo cholesterol inapopunguzwa, basi itasaidia kutatua tatizo la moyo.
Mhm.
Moyo hautatiziki kwa sababu ya cholesterol peke yake.
Mhm.
Moyo unaweza ukawa na tatizo kwa sababu mbalimbali, na ndio maana nikasema Inasaidia kupunguza tatizo la moyo, lakini sio kwamba inatibu moyo.
Mhm. Moyo.
Itaweza kusaidia kutibu moyo endapo kutakuwa na vitu vingine ambavyo vinaunganishwa kwa ajili ya kusaidia, kwa sababu hii itasaidia kwenye cholesterol, nyingine itasaidia katika kurekebisha pengine zile blood vessels, zile ambazo pengine ziko zimeathirika. Inaweza ikasaidia katika mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusaidia msukumo wa damu. Kwa hiyo kila kimoja kitafanya kazi kwa namna yake ili kusaidia moyo uweze kufanya kazi sawasawa na kuondosha zile changamoto zake.
Mhm.
Kwa hiyo katika upande wa cholesterol hii ni sehemu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba tuna tatizo la eneo letu ni chafu, lakini uchafu si aina moja.
Naam.
Wakati mwingine kuna matambara yametumwa mule, kuna majani yanatakiwa kufyeka, kuna maji machafu yamesambaa mule yanatakiwa yaondoshwe. Kwa hiyo kila mtu kwa kifaa kinachoendana na aina ya uchafu unaotakiwa kuondoshwa, basi atashika nafasi yake na mwisho wa siku eneo litakuwa safi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo na katika mwili unaweza ukasikia moyo una tatizo, lakini ikawa tatizo la moyo linaonekana kwa nje ni moja, lakini kwa ndani kuna changamoto nyingi zilizosababisha ule moyo uwe disturbed, utatizike na uingie katika hiyo hali ambayo unaiona kwamba una shida katika moyo, mapigo yako juu, sio unatoka jasho jingi, ukitembea kidogo unachoka.
Mhm. Mhm. Naam. Mhm.
Inawezekana kwamba kuna changamoto nyingi ambazo zimesababisha moyo umeathirika. Sasa unapopata vitu ambavyo vimelandana na hitajio la moyo wako, ndipo unakuta sasa unapata yale mafanikio yanayokusudiwa.
Mhm.
Kwa hiyo moja katika product au bidhaa ambayo sisi tunaweza kuitumia kwa kesi za moyo ni pamoja na hii Achyranthes aspera. Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu inaweza kusaidia tatizo la kuondosha cholesterol, na kwa sababu pia inaweza kuondosha hata aina nyingine za mafuta machafu ambayo yanaweza kuwa katika mwili. Kwa hiyo tunasema ni moja ambayo ina faida au ni moja ya bidhaa ambazo zina faida katika matibabu ya matatizo ya moyo.
Mhm.
Tiba ni mchakato kama nilivyowahi kusema na nitaendelea kusema, tiba ni mchakato.
Naam. Mhm.
Hatusemi kwamba hii dawa hii ukinywa hii peke yake tayari ushapoa maradhi. Ziko dawa kweli inaweza mtu akanywa hiyo peke yake akapoa. Kwa nini? Kwa sababu inawezekana hilo tatizo lina changamoto yake imesababishwa na kitu ambacho hicho kitu ufumbuzi wake ni hiyo peke yake.
Mhm.
Lakini tatizo kama hilo hilo linawezekana likawa na aina tofauti tofauti za changamoto ambazo zitahitaji ujuzi zaidi ili kuweza kutatua.
Mhm. Mhm.
Na ndio maana zile dawa zetu tunasema hii inatibu mambo mengi, utakuta watu wawili wametibiwa, watu 10 hawajatibika. Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu tumefahamu sehemu ndogo ya utabibu, lakini sehemu kubwa hatujaifahamu.
Naam.
Kuna masuala ya tafiti, ufuatiliaji na kuweza kuchukua hatua kulingana na ujuzi na ufahamu, mazingira ya ugonjwa, uchunguzi na utafiti katika ugonjwa, kujua kwamba ugonjwa huu kwa kiwango ulichofikia nifanye nini, nini ambacho kinatakiwa nianze kwanza kabla ya kufikia wapi.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna wakati mwingine ugonjwa unaweza sura ya nje ukawa unauona, lakini ukaona pamoja sura ya nje ni hii, lakini nitatakiwa nitatue changamoto fulani kwanza, alafu ndio nije nishughulikie hali ambayo inaonekana kwa nje.
Mhm. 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 Mhm.
Wakati mwingine inatokea hivyo. Nitakupa mfano maradhi kama fungus.
Naam.
Maradhi fungus au jamii ya maradhi ya ngozi.
Mhm.
Kuna baadhi ya maradhi ya ngozi ukiyaona juu, ukijaribu kudadisi na historia ya mgonjwa, namna anavyo zile changamoto alizonazo katika mwili, unagundua kwamba ugonjwa huu wa ngozi haupo hapa juu ya ngozi, ila haya ni matokeo.
Mhm. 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 Naam.
Sasa nifanyeje ili kuutibu? Sasa nishakwenda nikaenda kule nikazungukia huko, kila nilipokwenda nimerudi ugonjwa uko pale pale.
Mhm.
Aha, okay. Wale kule ni matabibu, sio wa kuwadharau, wana elimu, wana ujuzi, wana dawa,
Mhm. Mhm.
wametumia kwa ufasaha kabisa, na hakika dawa zao hazina mashaka.
Ndio.
Kwa nini imefeli? Kwa sababu hili tatizo litakuwa halipo hapa nje, hili tatizo lina chanzo.
Mhm. Naam.
Kwa hiyo tafuta historia ya mgonjwa ili uweze kujua chanzo kiko wapi.
Mhm.
Maradhi ya ngozi mara nyingi yanakuwa yako ndani, yako katika mfumo wa damu.
Mhm.
Mfumo wa damu mfanyaje? Inawezekana damu imeingia athari, ile damu imekuwa affected.
Naam. Mhm.
Kwa ile damu ndio inazalisha ile sumu inayotoa ile athari ya ngozi nje. Kwa nini ngozi Ile sumu imetengenezeka katika damu, unatafuta historia ya mgonjwa, inawezekana kuna kitu ametumia, kile kitu kimeathiri moja ya tezi ya mwili, imeshindwa tezi hiyo kusafisha sumu ambazo zinaingia katika mwili.
Mhm.
Kwa hiyo zile sumu ndio zimeingia katika damu, zimeleta madhara. Inawezekana kaathiri wengu, inawezekana ambayo anaita spleen, ambayo inachuja zile sumu, sasa imeathirika, imeshindwa kumiliki, kuzuia zile sumu zimeingia katika damu, imeshindwa kuchuja, zimekwenda zimeleta madhara, madhara yametokeza nje, unaita maradhi ya ngozi.
Mhm. Mhm.
Na mara nyingi maradhi ya ngozi yanaweza wakati mwingine yakaenda yakaathiri mpaka mifumo ya figo. Kwa nini?
Ndio.
Kwa sababu figo ndio inasaidia kuchuja hizo sumu. Kwa hiyo zikizidiwa nayo pia inaweza ikaleta shida. Sasa unapokwenda katika kutibu, huangalii tu hili ganda la nje la ngozi, unafikiri mengi juu ya ugonjwa, historia ya ugonjwa.
Mhm.
Na ndio maana katika mfumo wetu pale kuna kitu watu wengine wanakishangaa, wanaona ni kigeni, wanaona kama katika tiba hizi za asili za kisuna mambo haya wapi na wapi, lakini ni system ambayo mimi ninaitumia kuweka kumbukumbu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mgonjwa anapokuwa amefika kwangu kwa mara ya mwanzo, tunatengeneza mazingira kwamba tuweke kumbukumbu ya maelezo kwamba alikuja akiwa na tatizo gani, tutahoji, tutaandika pointi za msingi mpaka tunakuja tunajua kwamba tumpe nini, tunaandika vile tulivyompa.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo akitumia baada ya wiki, kwa hiyo ile ndani ya wiki moja, within a week, tunajua kwamba kuna kitu kitakuwa kimetokea kutokana na ile chemistry yetu tuliyofanya, kwamba tumechukua product fulani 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 tukampa.
Mhm. Mhm.
Kwa nini tumempa fulani fulani fulani? Kwa sababu kitaaluma tunaona kwamba hii na hiki, hii na hiki na hiki akitumia kwa kesi fulani tunataraji kutakuwa na matokeo fulani.
Mhm.
Kwa hiyo ndani ya wiki anapokuja anatupa majibu kwamba mimi nilivyotumia nimeona kitu moja mbili tatu, kuna changamoto moja mbili tatu zimetokea.
Mhm. Mhm.
Lakini je, ugonjwa wenyewe unaonekana katika hali kadhaa, pengine nyingine unaiona kabisa, hata wewe tabibu unaona ugonjwa ulivyo uko hapa.
Mhm.
Kwa hiyo unajua okay, kwa hatua hii nimuhimize kuendelea na kile nilichompa, au nimuondoshee baadhi, au nimbadilishie baadhi, kwa sababu ya zile kumbukumbu.
Mhm. Mhm.
Unakwenda naye ndani ya wiki, wiki ya pili, wiki ya tatu, mgonjwa anakuambia alhamdulillah, sasa hivi niko salama, sina tatizo, najisikia vizuri kabisa. Unakwenda mwisho unaambia basi wiki mbili tatu usije tena, ya wiki ya nne.
Mhm.
Kwa nini? Nenda kaangalie kwanza, kwa sababu kuna changamoto zingine zinaonekana ziko zinaendelea vizuri, baadaye inaweza ikajirudia. Kwa hiyo tujue inaweza kurudi. Kama haikurudi tunasema alhamdulillah.
Mhm.
Kama ikirudi basi tujue kwamba tunakusaidiaje zaidi. Kwa nini? Kwa sababu tunajua kwamba hatuwezi tukajua 100% tatizo, ila pia ufuatiliaji unasaidia kugundua matatizo zaidi na kujua namna na mbinu za kuweza kumsaidia mgonjwa. Hizi ni katika mbinu za utabibu ambazo sisi tunazitumia, na ndio maana nikasema kwamba wengine wanazishangaa, wengine wanaona kama sio sawa, wengine wanaona kama ni, lakini kuna wengine alhamdulillah wanaunga mkono na kuona kwamba it's right, kwamba nakwenda vizuri.
Mhm.
Kwa nini? Kwa sababu huwezi ukawa unamhudumia ugonjwa ni kama nilivyosema, tiba ni mchakato. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinapatikana ndani yake mpaka upate yale matokeo.
Mhm.
Kwa hiyo kama huna kumbukumbu, huna kumbukumbu za unayemhudumia, huna kumbukumbu za bidhaa ulizowahi kumpa, huna kumbukumbu cha viwango vya maradhi alivyokuja navyo mgonjwa, kuna hatari wakati mwingine hata ukaleta madhara katika kuendelea kumtibia, au wakati mwingine ikafika mahali sasa umekuwa ni aftamani, kwamba unachojali kwamba analeta, ananunua bidhaa, anachukua, basi hicho ndio unachojali wewe, lakini hujali kwamba matokeo yale yana mafanikio kiasi gani na kuna kufeli kiasi gani, ufanye nini katika kufeli na ufanye nini unapoona matokeo ni mazuri.
Mhm. Naam. Mhm. Mhm.
Hivi ni vitu ambavyo ni muhimu sana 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 kwa mtu ambaye ni tabibu professional. Tunaposema professional hatusemi lazima awe ni yule aliyekwenda mlimani pale Dar es Salaam.
Naam.
Tunazungumzia ni professional kwa maana kwa ile kiwango chako cha utabibu wako kama tabibu wa tiba asili au tiba suna au tiba mbadala, kwa kiwango chako we ni professional, kwamba hiyo ni fani yako ambayo unaishi nayo, unaishughulikia, unaitafutia ujuzi, unaitafutia elimu, Unashughulikia watu kwa elimu hiyo.
Mhm.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo unatakiwa uvidhibiti na uvitumie sana ili vikusaidie kutafuta matokeo. Mara nyingi kwa mimi binafsi napenda matokeo ya wagonjwa wangu kwa sababu nafurahishwa na matokeo yao, na pale inapotokea kumetokea changamoto ya kutokunifurahisha, inanisaidia kufikiri zaidi na kupambana zaidi.
Mhm. Naam. Unafanyaje?
Huwa inatokea wakati mwingine anatokea mtu akatokea akitumia bidhaa akakwambia bidhaa bwana nimetumia lakini there is nothing, hakuna, hamna kitu, nimetumia sijaona kitu.
Mhm. Mhm. Na chochote. Mhm.
Ingawa ni micro, ni wachache sana, lakini tunapata watu wa design hiyo.
Naam. Mhm.
Ile inakupa changamoto kwamba kuna kitu unatakiwa utafute zaidi, ufikiri zaidi ili uweze maana inawezekana kama huyo huyo ulishamhudumia na akaendelea vizuri.
Naam.
Sasa huyu tena umemhudumia hajaenda vizuri, ufikiri cha kufanya. Lazima ufikiri cha kufanya, utafute changamoto, utafute fikra mpya, utafute elimu mpya, uongeze maarifa kuweza kujua.
Mhm.
Mwisho ukipata ufumbuzi unasema alhamdulillah, nimegundua kufanya kitu ambacho nilikishindwa mwanzo.
Mhm.
Ina maana ni hatua hiyo, sawa, ume step forward.
Mhm.
Kwa hiyo hizi zinatusaidia sana kufanya kuweka kumbukumbu, kufuatilia matukio na namna ya kuweza kuyashughulikia matatizo ya wagonjwa wetu ni katika kitu chenye thamani sana. Mimi natoa fikra hii kwamba sitoi tu kama tabibu kwamba mimi ninafanya, lakini natoa fikra hii kwamba na wengine natamani nao waige.
Mhm.
Kwa mimi ninavyoona thamani yake, natamani na wengine waige, kwa sababu ni jambo ambalo lina thamani sana na linaweza likakuza hata ule uwezo wa tabibu, linaweza likakuza uwezekano wa kutatua changamoto za maradhi.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa maana kama yuko serious, ina maana utagundua mapungufu na utaangalia unapambana nayo vipi.
Mhm.
Utagundua mafanikio pengine kuliko vile ulivyokuwa unayafahamu, na utajua namna gani unaweza kudhibiti mafanikio yako yasije yakakuponyoka.
Mhm.
Nitakupa mfano Gingel.
Naam.
Ni product ambayo tuliitengeneza kwa matarajio ya eneo dogo sana la kutatua tatizo, na lakini baada ya kufuatilia zile yale matokeo haya, matokeo yale, matokeo yale, kumbukumbu tunazohifadhi wenyewe katika utaratibu wetu, kumbukumbu zinazoletwa na watu wenyewe waliotumia, kwamba sisi bwana tulivyotumia ripoti zile, kwamba tumetumia tukapata hiki na hiki na hiki, tukiyakusanya yale tunaona tuna mafanikio makubwa kuliko yale ambayo tuliyatarajia mwanzo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini hii inatusaidia kwa sababu gani? Kwa sababu ya kumbukumbu. Kumbukumbu ambazo tumezihifadhi, lakini matokeo yanayoletwa na mtu mmoja mmoja ambao wametumia product. Na hili lina hata hawa ambao tunajisifu nao tukasema jamani, unajua kuna mtu mmoja aliwahi kwenda hivi akatibiwa hivi akafanya hivi.
Mhm.
Hizi ni zile records zao zinatusaidia kwamba mtu anakuja alifanya, baadaye akatoweka, kuja akifuatilia tena, tunaangalia zile kumbukumbu zake tokea nyuma, tulianzia wapi, tukaenda naye wapi, vipi, mbona ulipotea hapa, alipotea ilikuwa hivi na hivi, anaeleza ukweli wake, pengine niliona kama ni kawaida nikaacha, baadaye nimeamua nirudi, lakini alhamdulillah mwisho mnaona matokeo mazuri.
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Tunajiproud, tunafurahi, tunafurahi pamoja, mgonjwa anafurahi na sisi tunafurahi.
Naam. Na nyinyi mnafurahi pia. Naam.
Kwa hiyo nasema kwamba hizi product zetu zimekaa katika hali ya kirafiki sana. Kama tulivyokuja kuleta baadhi ya product zingine hapa, kajaribu kuzieleza, ikiwemo Life Tea, chai ya uhai ile, tumeelezea masuala ya juice ya Zingweed Kade juice au Zing juice, tumeelezea Duodenum Comfort ambazo kwa ajili ya kesi za madonda ya tumbo au vidonda vya tumbo na mambo ya gesi hayo.
Naam. Naam. Mhm.
Tumeelezea juu ya uji, lakini ile ya uji nadhani hatujai kuileta hapa, nimejaribu kueleza tu hivi hivi, lakini inshallah nitakuja kuleta ile combination yake hapa kuonyesha kwamba jinsi ambavyo ina combine na kuweza kutengeneza uji ule ambao unaweza matokeo ukaleta matokeo, yani mchanganyiko namna hiyo, unaona inakuja hiyo inakuja hiyo, unachanganya unapika hivi inatokea.
Naam. Mm. Mhm. Mchanganyo huo. Mhm. Mhm.
Sasa hivi ni vitu rafiki, ni vitu rafiki, sio ukitizama dawa unaanza kukunja uso, unajisikia huzuni, mtu anapata tafrani tu kwa sababu kaona dawa.
Naam. Naam. Mm. Kawa na dawa. Naam.
Anaanza kupata tafrani kwa sababu kaiona dawa, akifikiria sio kwamba ana mashetani, ni kwa sababu akifikiria ile dawa itakavyoingia mdomoni na kumezeka na harufu zake na mambo yake na vituko vyake na uchungu wake na ladha zake, basi zile zinamsababisha mtu anaingia katika tafrani.
Mhm.
Lakini Tunaweza kuletea, hatusemi kwamba sisi hatuna dawa za namna hiyo au hatuna bidhaa hizo, tunazo, zipo.
Naam. Mhm.
Inapotokea zipo baadhi ya product kweli zinakera, lakini ni chache, lakini nyingi ni hizi
Mhm. Naam. Rafiki kabisa.
rafiki kabisa, chai, uji, upika chai, unapika uji, unakunywa.
Mhm.
Kuna ile tunaita supu, ni kama juisi fulani, lakini tunaita supu, supu shifa.
Naam. Soup, naam. Mhm.
Ni safi tu, unakunywa kama unakunywa supu fulani hivi na ladha yake na kila kitu.
Mhm. Mhm.
Labda muru shifa kidogo ina kijichungu chungu fulani hivi ambayo nimeielezea wiki iliyopita hapa, lakini bidhaa nyingi sisi ni rafiki.
Naam. Mhm.
Nimeelezea hiyo Mangifera and Guava ambayo inshallah nadhani labda kuna siku pengine nitakuja kuielezea hapa au kuileta, lakini imetengenezwa katika njia rahisi na inatumika katika njia rahisi.
Mhm. Naam.
Yani namna ni kanuni, zile formula za uandaaji ndio pengine tunachukua sisi tume step forward kwamba mtu anaweza akaona sasa inakuwaje kwamba sisi tunaweza kuchukua majani ya muembe na tukachukua majani ya mpera na tukachukua pengine majani ya mchungwa au pengine tukachukua majani ya tula au ndulele zile au yani alimradi kama hivyo.
Mhm. Mhm. Naam.
Lakini sasa tunazifanyaje?
Mhm.
Ni kwamba sisi tunaingia katika utaratibu wetu, tunajua tutazifanyaje, tunazikausha katika hali ambayo inakubalika katika vipimo maalum, na itaingia, itatengenezwa, itaingiza katika mchanganyiko maalum.
Naam.
Ikifika katika mwili wa binadamu inatoa matokeo ambayo hayakutarajiwa kwa sababu ya zile nutrients, kwamba virutubisho vyake vimo mule mule, havijapotea na vinatumika, na sisi tumevichanganya katika kanuni ambayo tunaiamini kwamba ni kanuni ambayo inaleta matokeo sahihi.
Mhm. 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 Mhm.
Mwisho wa siku, alhamdulillah, mtu anafurahi kwamba amefanikiwa, lakini vitu vilivyomsababisha kufanikiwa ni katika vyakula ambavyo ni kawaida tu, kama vile angeingia jikoni akapika sembe lake, akachukua mboga mboga akala sembe lake, na ndivyo ambavyo sisi tumemwandalia mazingira.
Naam. Mhm. Naam.
Anakula product yake, anakunywa kama chai yake tu, anakunywa kama ni uji tu, anakunywa kama vile angekula sembe tu na mboga mboga, lakini mwisho wa siku ugonjwa unadisapia, unatoweka, anajikuta anarudia afya.
Mhm. Naam. Mhm.
Alikata tamaa kwamba mimi sipoi tena, akidhani kwamba atatibiwa na vitu, ili atibiwe lazima iwe ni miujiza ya matibabu ya ajabu kutoka wapi, lakini anakuta ni mambo ya kawaida yanayotumika na anarudi katika hali ya kawaida.
Mhm. Naam.
We are proud.
Naam.
Tunaivunia, tunajivunia, tunajifahari kwa hatua ambayo tuliofikia.
Lazima mjifahari. Naam. Naam.
Na kama huamini, tutembelee uone kwamba tunafanyaje.
Mhm. Naam.
Hatuna vitu vya ajabu, hatuna mitambo useme labda kuna mitambo maalumu fulani, hatuna.
Mhm. Mhm.
Ni vitu ambavyo ni vya kawaida, ni ujuzi tu, elimu Allah aliyojalia kuweza kuyafanya mambo ndio ambayo tunaitegemea zaidi. Allah ametufanyia wepesi katika hilo, lakini sio kwamba tuna mitambo, kuna vifaa maalumu, kuna mashine fulani hivi, hakuna. Na wakati mwingine tunatamani pia hata hivyo vipimo vyako upimie huko huko, si utuletee taarifa tu kwamba mimi nilipimwa na hiki, nilipimwa na hiki, alafu tukuhudumia, alafu baadaye tukwambie nenda kapime tena uangalie matokeo yako jinsi yalivyo. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunaamini kwamba tunaweza, na tunaweza kwa sababu Allah ametuwezesha. Tunaweza kwa sababu Allah ametupa taaluma. Allama al-insanu ma allama al-insana ma lam ya'lam, amemfundisha mwanadamu kile asichokifahamu. Kwa hiyo sisi ni sehemu ya hao wanadamu ambao waliopewa huo ufahamu, waliopewa hiyo elimu katika mambo ambayo hatukuzaliwa nayo, tumeyajua baada ya kujifunza, na Allah ndani yake akatia baraka, alhamdulillah. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba tunakushauri tembelea katika huduma zetu uweze kuona tunachokifanya. Usikae na ugonjwa ukakata nao tamaa nyumbani. Fanya juhudi, toka tutembelee. Tuna changamoto kwamba pengine kuna wale watu ambao wanaona mimi kweli siwezi kutoka, sasa nitaendaje? Ndugu na jamaa ambao wanauguza mgonjwa, jitahidi kumleta, kwa sababu sisi hatuwezi kutoka kuwatembelea mbali, kwa sababu Abu Awadhi ni mmoja na hawezi kujigawa, na watu wanaohitaji huduma ni wengi.
Mhm. Naam, hawezi kujigawa. Naam. Mhm.
Kwa hiyo wale ndugu na jamaa wajitahidi wamchukue mgonjwa, wamlete, wamfikishe pale. Kama kwa hatua za mwanzo anaweza kaletewa taarifa, tukazitumia zile taarifa kumhudumia, ahlan wa sahla.
Lakini njia iliyo bora zaidi ni yule mgonjwa kuwa naye pale karibu, tukamuona, tukatathmini hali ya ugonjwa wake, kama anaulizika maswali tukamuuliza, ili tuweze kupata majibu ambayo yatatusaidia kuweza kumhudumia.
Naam, kumuona. Mhm. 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 Mhm.
Na Allah akipenda, ndani ya wiki moja, wiki mbili, kipo kitu kitaonekana tofauti kuliko vile alivyokuwa akilala tu nyumbani.
Naam. Mhm. Mhm.
Kuna kitu kitaonekana tofauti.
Mhm. Mhm.
Sasa utaangalia wewe kwa hali hii aliyopiga hatua au hatua hii aliyopiga mgonjwa leo, niendelee kumlaza au niendelee kufuatilia?
Naam. Mhm.
Kwa sababu utakuwa, hatukwambii usubiri miezi mitatu minne mitano, ndani ya wiki moja wiki mbili, chunguza mgonjwa wako anapiga hatua, au kama ni wewe mwenye jiulize, hivi ninapiga hatua kutoka nilivyokuwa na sasa hivi kuna mabadiliko?
Naam. Mhm. Naam. Naam.
Hakuna.
Mhm.
Ndani ya wiki moja wiki mbili, kama huoni mabadiliko yoyote, sisi hatukulazimishi kwamba lazima endelea pale, lakini tunaamini within 1 to 2 weeks kuna kitu utakiona kinabadilika katika mgonjwa wako.
Naam. Week. Mhm. Mhm.
Na kuna wengine ana recover moja kwa moja, anategemea na ugonjwa wenyewe ni upi, na kuna wengine wanaona yale mabadiliko, yale manufaa kwa muda mfupi anayaona.
Mhm.
Hatuna miujiza wala hatuna vitu vya ajabu tunavyotumia, ni hizi chai, hivi viburudisho tu, juisi juisi hizi, vinywaji vinywaji hivi ambavyo vinatokana na mimea iliyodharaulika huko maporini, imedharaulika, inatupwa tu, haina kazi.
Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Majumbani tele.
Majumbani tele, haina mtu ana haja nayo.
Mhm.
Ukienda kung'oa hakuna anayekwambia huo wa kwangu si ng'oe na haja nao.
Mhm.
Ingawa iko ambayo tunaitumia ambayo inahitaji, inahudumiwa na ina gharama. Mfano tukitengeneza zile okra karo.
Mhm.
Okra karo ni bidhaa ambayo tunatengeneza kutumia hizi bamia.
Mhm.
Tunatumia vitu tunaita kama matembele yale, tunatumia carrot, tunatumia baadhi ya bidhaa ambazo lazima uingie sokoni kuweza kuangalia wale ambao wamefanya juhudi ya kulima wakaleta pale, au walileta kwa ajili ya mauzo, uzikusanye uweze kuziandaa mpaka kupata ile poda ambayo tunaita okra karo.
Mhm.
Iko katika hali ya poda.
Mhm.
Utaona imetengenezwa kwa bamia na imetengenezwa carrot, imetengenezwa hizo matembele yale, lakini imetengenezwa, imechanganywa na baadhi ya vitu kadhaa, lakini iko katika hali ya poda. Kwa nini?
Mhm.
Kwa sababu tuna hali ya kitaalamu ambayo tunaifanya kwa tuna mashine zetu maalum Allah amejalia, tunaziandaa, tunazifikisha hatua kwa hatua mpaka zinafikia pale, kisha inafikia mahali pa kutumika.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ukiitumia kwa kesi ambazo tumezikusudia, alhamdulillah utaona tofauti.
Mhm. Naam.
Kuna matunda kama vile makarela zile, kuna karela ni wanaita matango pori, kitu kama hicho.
Matango pori, naam.
Si ni kama ni matango pori au kuna jina jingine, lakini ni matango ambayo ni matango machungu tuseme.
Naam, naam. Watu wanatumia sana matango pori nahisi. Naam.
Na lakini haya machungu sasa sijui kama ndio hayo hayo, lakini haya yanakuwa ni machungu, yanakuwa design fulani hivi kama yana mchungu, kama yana mfumo kama yana miba lakini hayana miba.
Naam. Mhm. Mhm.
Yeah, lakini ukiyaona juu kama yanakarahisha hivi, lakini ndio design yake, lakini yanafanana matango.
Mhm.
Kuna hizo tunaita noni, tuna nini, aina ya matunda ambayo yanatumika kwa tunatumia kutengenezea hizo products alhamdulillah. Na sasa hivi tunajaribu kuangalia uwezekano kama tunaweza kuotesha na tukajaribu kuzalisha tukavuna wenyewe ili tuone kama tunaweza kufanya hivyo, kwa sababu nayo kuingia sokoni baadhi ya bidhaa zinakuwa ziko juu kwa sababu ya uadimu wake.
Naam.
Kwa hiyo unakuta tabu. Tunajaribu kuangalia hivyo, lakini alhamdulillah tunakwenda vizuri.
Mhm.
Njoni mshuhudie, njoni mjaribu kufuatilia, muone nini kinachofanyika.
Naam.
Uliza watu ambao wamejaribu kutumia zile product wakuambie nini ambacho wamekiona wakati anatumia zile bidhaa za Abu Awadh, kwa sababu nadhani wale wanaweza kawa pia ni wakweli zaidi, kwa sababu wao wamekuwa ni wako karibu na anayetumia bidhaa yuko karibu zaidi, tena wakati mwingine kuliko hata mimi, kwa sababu mimi nasema tu, lakini we uliotumia ndio unatoa majibu halisi.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Utatoa majibu ya uhakika kabisa.
Naam, itoshe tu kwa leo haya ambayo nimekusudia kuyafikisha, ili watu nao kama wana nafasi ya kuweza kutuuliza maswali, kutushauri na kutusaidia hapa na pale kuweza kutafuta mafanikio zaidi, pengine kwa fikra na nini, basi wahudhurie, na pia wahudhurie Katika ile channel yetu ya YouTube kusubscribe pia inatusaidia kusubscribe na nini, kutizama zile inasaidia kukuza hizi channel zetu ambazo zinasaidia, pengine zitatusaidia kufika mbali zaidi kuelimisha jamii. Hili jambo tunaona tuko Zanzibar, tunazungumza Zanzibar, lakini jambo ni worldwide.
Naam.
Tatizo la maradhi liko ulimwengu mzima. Uamini usiamini, kuna watu wana maradhi katika nchi zilizoendelea hawawezi kutibika kwa watu wao, kwa nchi zao, kwa hospitali zao, mpaka waje waonane na Abu Awadhi.
Naam.
Yani uamini usiamini, lakini iko hivyo. Lakini Abu Awadhi hawamjui, wala hajui kwamba kuna mtu kama huyo duniani, wala hajui kwamba kuna namna au tabibu kama huu ambao unaweza ukafanywa na Abu Awadhi duniani, hawajui.
Naam.
Lakini pengine kwa njia ya kusikiliza sikiliza, kuonaona, inaweza ikasababisha ukamuokoa yule.
Naam.
Yuko kitandani pale, yuko kitandani Amerika, yuko kitandani Uingereza, yuko kitandani Japani, yuko kitandani Angola, huko wapi wapi, lakini hajui kwamba kuna uwezekano wa kutibiwa na mtu anaitwa Abu Awadhi.
Naam.
Hajui kabisa. Kwanza hajui kabisa hapa duniani kama kuna kitu kama hicho, unaona.
Naam.
Kwa hiyo inshallah tukusaidia kuzitizama zile, kusubscribe mule, yani kuna sehemu zile una click una subscribe, hizi zinasaidia kukuza zile chaneli zetu changa changa, ili ziweze zinyanyuke na ziweze kusaidia kufanya hii kazi inshallah.
Naam. Naam, na kushukuru Dr. Abu Awadhi kwa kuzungumza mengi kabisa ambayo tukiamini kwamba yanakwenda kuelimisha umma ambao unatusikiliza na kuweza kupata faida namna gani ya kuweza kuzilea afya zao. Msikilizaji, nafasi ni yako sasa. Nafasi ni yako sasa, tupigie kupitia nambari yetu ya 0778 93 39 26. Nambari yetu ni 0778 93 39 26. Tupigie, nafasi ni yako. Kama unataka kumuuliza swali Dr. Abu Awadhi, unakaribishwa juu ya kile ambacho amekizungumza, au kama kuna matatizo ambayo yanakutatiza ya kiafya, licha ya kuwa Dr. Abu Awadhi hakuyazungumza, basi tunakupa fursa yeye kama ana utaalamu nalo hilo, ataweza kukushauri ama kukuelekeza ama kukwambia ende akakutibu. Kwa hiyo nafasi ni yako sasa msikilizaji, lakini pia tunayo nambari yetu ya 0623 70 36 34, 0623 70 36 34. Pia utanitumia ujumbe mfupi wa maneno kwenye line. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwenye line msikilizaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, vipi hapa? Haya, naona yuko kimya huyo. Haya msikilizaji, tupigie kupitia 0778 93 39 26. Tunakukaribisha kupitia namba hiyo kwa muda huu kwenye line. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, habari za kwenu?
Ni njema kabisa. Nani uko wapi? Karibu.
Nauliza katika hizo dawa za gesi zinapatikana?
Naam. Dawa za gesi zinapatikana. Haya, tunakushukuru. Tupo na Dr. Abu Awadhi hapa